Kanyaga kanyaga kwenye udongo, mwananchi kiboko, tuna usongo. Kanyaga kanyaga kwenye udongo, wananchi kiboko, tuna usongo. Hii Yanga tunasema ni umeme mkubwa, gridi ya taifa. Usikumbatie transformer utalipuka, umeelewa eh? Sasa tarehe 8, siku ya Jumamosi, mwananchi mwenzangu nakukaribisha ndani ya uwanja wa Mkapa ili tuweze tuende tukaanikize kwa pamoja, tushuhudie timu yetu ikiweza kumnyoa Mwarabu. Tunataka mechi hii tuimalize hapa hapa ili tukienda kule kwao tunatafuta hata sare tu, tukirudi pale uwanja ndege tunapokeana kwa bashasha zetu kama utaratibu wetu jinsi ulivyo. Sasa nikwambie kitu kimoja. Klabu yetu ndo klabu pekee ambayo mpaka sasa kwenye michuano hii ya kimataifa ndo imeshinda goli nyingi. Tumempiga mtu goli 9 kwa mechi mbili, lakini ndo tuna mchezaji ambaye ana hat-tricks mbili, Fiston Kalala Mayele. Sisi tunasema yopensi moto Mayele koleka biloko nyosokela ona nini ngaite. Sasa Mayele yuko huyu mmoja tu katika michuano yote ya klabu bingwa, na ndio maana hawa Waarabu wameanza kuogopa, wameanza kuweweseka, wanaanza kuzunguka huko katika nchi zingine kwenda kutafuta match fitness. Yote ni kwa sababu wanamuogopa Yanga, wanajua kabisa yuko vizuri kihali, kimwili na kiakili, na tupo tayari kupambana naye. Kama tumeweza kumnyoa mtani, yeye tamshindwa vipi? Basi mimi nakukaribisha mwananchi mwenzangu tarehe 8 usikose ndani ya uwanja wa Mkapa pale.